Mimi naitwa Mwalimu Mgisa Mtebe, ni mwalimu wa neno la Mungu, na Mungu amenipa neema katika juma hili shiriki kazi ya Bwana hapa Mbezi Luis, ushirika wa kanisa la Moravian, na imekuwa baraka sana. Tumeanza tarehe 12 Januari hii na tunamshukuru Mungu kwamba leo tumehitimisha tarehe 19, na lengo kuu la somo ambalo tumekuwa tukienda nalo katika juma hili ni kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili kuanza mwaka mpya, msimu mpya kwa nguvu kutoka juu zitakazotuwezesha kuishi maisha ya ushindi mwaka huu tena na maisha ya mafanikio, ili tuweze kuwa vyombo vizuri vya kumsifu Bwana, ili pia tuweze kushiriki katika mchakato mzima wa kuwaleta na wengine katika maisha ya ibada. Kwa hiyo tumekuwa na mstari wa Luka sura ya 24 kuanzia 44 mpaka 49. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tofauti ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa ndani na kuvikwa Roho Mtakatifu kwa juu. Hizo mbili zina kazi tofauti. Somo limekuwa zuri sana, unaweza kuendelea kufuatilia kupitia channel hii tukijifunza kuhusu kusudi la Mungu kwa wanadamu. Ili tuweze kuliishi hilo kusudi kwa mwaka huu, ilibidi tukumbushane. Kikubwa ni kwamba Mungu hakubariki kwa sababu ya wewe na hakujazi nguvu tu kwa sababu ya kujisikia vizuri. Anakupa baraka na anakupa nguvu kwa sababu ya kusudi lake, kwa sababu ya kazi.
Nimefurahi sana kushiriki leo kwa mara ya kwanza kwenye ibada ya kusifu na kuabudu tulipokuwa tunahitimisha juma la mafundisho. Limekuwa ni jambo la baraka sana sana, na nimesema pale ibadani kwamba nimefurahishwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu sikutarajia bubujiko nililolikuta, uvuvio niliouona. Mara nyingi tunapata hizi ibada special tunapokuwa labda na waimbaji maarufu ambao wanatumika katika mziki wa Injili, lakini mara hii Mungu hakutaka tuwalete waimbaji maarufu. Tumekuwa wenyewe na Roho Mtakatifu, na imekuwa baraka kubwa sana, uwepo wa Mungu mzuri, bubujiko zuri, watu wameimba katika roho na kweli, mziki umepigwa katika viwango vya juu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ibada ni njema, na niwakumbushe wote mnaoangalia na hususan waumini wa hapa ushirika wa Mbezi Luis kwamba kusudi kuu la uumbaji ni ibada. Kwa hiyo kabla hujawa engineer, kabla hujawa mwanasheria, kabla hujawa mfanyabiashara, kabla hujawa mkulima, wewe ni chombo cha ibada. Hebu tambua hilo, lipe kipaumbele. Tunapokuwa na ibada za kawaida tunakuwa na mambo mengi kidogo ya kidini, ya kidhehebu, lakini tunapokuwa na ibada ya kusifu na kuabudu tunakuwa na muda mrefu zaidi wa kulitimiza hilo kusudi kuu. Nyimbo nyingi ndefu zisizo na ukomo na maombi na maombezi ili kuweza kuvunja kazi za adui zinazosababisha tunashindwa kumwabudu Mungu vizuri. Kwa hiyo ninawatia moyo. Mimi binafsi nimependa ibada hii kwa sababu ni mara ya kwanza nimeiona, nimeishiriki, na ninawahamasisha na kuwatia moyo tuwekeze mikakati zaidi, nguvu zaidi, fedha zaidi, mali zaidi, ili ibada iendelee kuwa bora. Na namna hiyo Mungu anapopata faida anatoa gawio, na wewe unabarikiwa zaidi ili uzidi kuabudu. Tawi linalozaa ndilo linasafishwa lizidi kuzaa. Kwa hiyo uchumi wako, shughuli zako zikiwa connected na ibada, Mungu ana sababu ya kuzipalilia, kuzimwagilia, kuzing'olea, kuzitilia rutuba, kuzijengea wigo, kuzipulizia dawa ili kuua roho ya mauti inayotafuta kuharibu ustawi wa maisha yetu. Mungu awabariki sana, msiache na muendelee kupalilia ibada hizi kwa sababu ndio lengo kuu na baraka zake ni nyingi.